Kuna majina ambayo yakitajwa tu kumbukumbu huamka, nyuso hutabasamu na masikio husubiri kwa hamu. Kwa mamilioni ya Watanzania, jina la Onyango si la kawaida. Ni sauti ya kizazi, ni alama ya enzi na historia ya burudani ya taifa. Huyu ni Issa Joseph Mohamed, mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa marehemu Issa Mohamed na Mary Muzoni, aliyezaliwa mwezi Aprili mwaka 1950 kwenye hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam. Kabla hajaitwa Onyango, huyu alikuwa mtoto mwenye ndoto, ari na kipaji kilichokuwa kikisubiri kupewa jukwaa. Safari yake ya elimu ilianzia katika shule ya msingi Kawe, na huo ulikuwa ni mwaka 1960. Akahitimu darasa la saba mwaka 66. Tangu utotoni moyo wake ulitamani mno sanaa. Alivutiwa sana na maigizo ya shule na kanisani, akishiriki katika michezo ya Krismas na Pasaka. Kipaji chake kilianza kung'ara mapema kabisa, lakini baba yake hakuridhia mwelekeo huo, akapigwa marufuku kujihusisha na sanaa. Lakini ndoto hazizuiliki kwa amri. Akaelekeza nguvu zake katika mpira wa miguu ambako pia aling'ara. Mwaka 1967 akaenda nchini Kenya kujiunga na elimu ya sekondari, na huko alisoma Kenya Continuation Secondary School. Mbali na masomo na mpira, aliendeleza kwa siri kipaji chake cha uigizaji, na ndipo alipojifunza lugha ya Kijaluo na kuimudu lafudhi yake kwa ustadi mkubwa, lafudhi ambayo baadaye imekuwa nembo yake ya kipekee katika tasnia ya maigizo. Baada ya kuhitimu mwaka 1970 akarejea nchini na kuajiriwa mwaka 1971 kwenye shirika la posta na simu akiwa opareta wa simu. Akianzia mkoani Mwanza, ucheshi wake na lafudhi yake ya Kijaluo vikawafanya wengi kumtambua kama Mjaluo halisi. Baadaye akahamishiwa mkoani Kagera ambako huko pia alihudumu kwa uadilifu mkubwa, nafasi hiyo hiyo ya opareta wa simu. Na hata wakati wa vita vya Tanzania na Uganda alisimamia mawasiliano katika eneo la Mtukula. Lakini ndani yake moto wa sanaa uliendelea kuwaka. Akiwa mkoani humo aliendelea pia na kipaji chake cha kucheza kandanda hadi kufikia hatua ya kuingizwa kwenye timu ya mkoa Lweru Eagles. Mwaka 1982 alipohamishiwa Dar es Salaam, hatima yake ya kisanii ilianza kuchukua mkondo mpya alipokutana na marehemu Charles Hillary na Julius Nyaisanga. Hao walivutiwa mno na lafudhi yake na kumshawishi kujaribu bahati yake Radio Tanzania. Baada ya usaili akachaguliwa kuwa mwigizaji, na hapo ndipo jina la Onyango lilipozaliwa rasmi. Awali alipewa nafasi ndogo, lakini kipaji chake kikamuinua haraka hadi kuwa miongoni mwa wasanii tegemeo wa Radio Tanzania. Sauti yake, lafudhi yake na mchanganyiko wake wa ucheshi na hekima viliteka taifa. Kwa miaka kadhaa hata familia yake haikutambua kabisa kuwa sauti ya Onyango redioni ilikuwa ni sauti ya mume na baba yao, ukweli waliougundua baada ya takriban miaka 5. Kutoka redioni safari yake ikaendelea hadi katika television, na ilikuwa ni mwaka 1995 akiwa pamoja na Hamis Tajiri, Saidi Panda, Bi Nyankomba na wengine. Alianzisha kikundi cha Raha Leo kilichorusha michezo yake kwenye kituo cha ITV, mojawapo ya vikundi vya mwanzo kabisa vya maigizo ya television nchini. Baadaye akaanzisha kikundi kingine kikaitwa Tausi, akiendelea kuweka alama katika historia ya sanaa ya maigizo ya Tanzania. Mwaka 1999 alistaafu kwa hiari kutoka katika ajira ya serikali ili ajitoe kikamilifu katika sanaa. Katika miaka ya 2000 alihamia Star TV ambako alitunga na kushiriki katika zaidi ya michezo ya vichekesho 23 ya television. Amefanya kazi pia na TVT, kwa sasa ni hiyo TBC1 na Channel 10, akizalisha na kuigiza vipindi vya vichekesho vilivyopendwa na wengi. Mbali na television, Onyango ameshiriki katika filamu kama Fyatu, Mzee wa Mitikasi, Senior Bachelor na Hukumu Yangu, pamoja na tamthilia mbalimbali. Kauli yake maarufu ya "we mambo iko huku" Imebaki kuwa sehemu ya utambulisho wake na historia ya burudani kwa Watanzania. Hadi leo, licha ya kupungua kuonekana kwenye television, bado anaendelea kushiriki vipindi vya redio ya taifa TBC Taifa na kuzalisha maudhui kupitia majukwaa ya kidijitali akishirikiana na wenzake wa muda mrefu. ONYANGO sio tu kwamba ni mwigizaji, lakini pia ni daraja kati ya enzi ya michezo ya redio kupitia redio ya taifa na zama za michezo ya maigizo ya televisheni ya kisasa. Ni miongoni mwa waanzilishi wa michezo ya maigizo ya vichekesho ya redio na television vilivyoweka msingi wa tasnia iliyoshuhudia mamia ya vikundi na maelfu ya wasanii wa leo. Nje ya sanaa, yeye ni mume na baba wa watoto 11, mpenzi wa muziki na shabiki wa kandanda wa timu ya soka ya Simba. Ni mtu wa familia, wa imani na urafiki wa kudumu. ONYANGO alizaliwa katika familia yenye mchanganyiko wa dini, baba Muislamu na mama Mkristo, na yeye mwenyewe amefuata dini ya mama yake ya Ukristo. Katika historia ya sanaa ya Tanzania kuna majina yaliyopita na kuna majina yanabaki. ONYANGO amebaki, na amebaki katika sauti, katika vichekesho na kumbukumbu za vizazi. Na kadri muda unavyosonga mbele, urithi wake utaendelea kuishi kama sauti iliyotikisa redio ama sura iliyopamba television na kama alama isiyofutika katika moyo wa taifa.